Na katika hatua ya kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na China, chama cha wafanyabiashara na viwanda nchini na chama cha biashara cha China cha uagizaji wa mitambo na vifaa vya kielektroniki wamesaini mkataba wa ushirikiano unaolenga kuongeza biashara, kuhamasisha utafiti wa pamoja na hata kuendeleza teknolojia kati ya mataifa hayo mawili. Makubaliano hayo ni ishara ya kuimarika kwa mahusiano ya kibiashara kati ya Kenya na China, ambao kwa sasa unadaiwa imefikia thamani ya zaidi ya dola bilioni 8. Aidha, yanalenga kuwezesha kampuni ndogo na za kati kuongeza fursa za ajira na kukuza viwanda nchini.
Saizi biashara ziko chini sana. This is to say that watu wengi wanaogopa kuinvest kwa economy yetu because biashara hazimove. Like unapata mtu ako na stock yenye alianza nayo mwaka, na kitambo it used to be like anauza haraka, in 2 months time ashaendea. And pia stories za importation, you find places kama Jiangxi, China, mahali vitu zetu zinatoka, vitu ni ziko na bei poa na ni cheap, but the problem is the process ya kutoa huko kuleta Kenya, importation, customs, hizo vitu zote. Mtu akiincorporate anaona pesa mingi hata haijaenda kwa kubuy vitu, imeenda kwa kuleta transportation.